Nataka nianze kusema ya kwamba sisi watu wa Migori, kama sana sana kama watu wa baba, tumengoja sana baba tangu wapee hao watu wanajiita gava 14 days, na hiyo 14 days iliisha juzi. So jana baba alitoa mwelekeo akasema maandamano imeanzia jana vile alimaliza kuongea. So sisi kama vijana na kama jeshi la baba tunasema hii kitu imewashwa na lazima iwake. So sisi kama vijana tuta make sure hao watu wanajiita gava tumewatoa ndani pale ile nyumba wako, sababu kura tulipiga tarehe 8, so far hadi wa leo hata mambo na sava na nini ijafanyika. Mambo ya Supreme Court pia sitaki kuongelea, sababu hapa Kenya tuna Supreme Court, tuko tuna kangaroo court yenye hata nini wanatoa hata sijui inaelekea wapi. So tunasema hao watu wajiandae tarehe 20 mwezi huu. Aki Mungu moja nakwambia Nairobi tutaraukia Nairobi. Na hiyo siku nasikia jana wakina Kindiki, sijui Kithure Kindiki, before amenyana na sisi wamalize ile vita inapigana West Pokot, wananchi wa Kenya wajue hali yao, mali yao ilindwe, na mambo ya kuingia mambo na siasa hii watungoje raundi, tutamenyana na mundu kwa mundu. Bunge power.
Kwa majina naitwa David Juma, mwenye amejulikana kama Kuba. Mimi ndio Makuba wa Migori. Mimi kama nataka niambie hii serikali ya Ruto, serikali bandia hii. Mimi nataka kuambia hii serikali bandia ya Ruto. Kwanza sasa leo Raila ako hapa Migori. Na kama hutaki hiyo serikali ya Raila leo hii, akuje alete mapolisi hapo, atutoe hapo. Hata sisi tuko hapa, alete hiyo serikali juu sisi ndio tunawakisha baba, sio? Walete hiyo Raila, walete hiyo serikali yake, polisi yake hiyo chafu, watutoe hapa na wavunje hizo vitu za baba tuone. Na waache hiyo uoga. Gachagua sasa hii naona amepeleka longi zake fittings. Ameanza kukonda huko State House. Lakini atakonda, atahara juu ya maombi yetu. Huyu atakahara sana. Na Ruto pia siku hizi sijui kiuno yake inakaa aje. Anavaa vitu zingine ifai.
Akasema tunaanza mass action. Na hivyo venye baba alimaliza kuongea jana ndio venye tulianza. Leo ni siku mzuri, tunakaribisha baba hapa Migori. Na hapa ni ngome ya baba na Ochilo Ayacko. Nimesikia kuna wajumbe wetu hapa walipelekwa na chama ya ODM. Kwanza nataka niongee na Bwana Mark Nyamita. Wakati alisimama governor hapa 2017, 2013, hakuwa hata na nguvu. 2017 akapelekwa bunge na chama ya ODM. Wanachama ya ODM walimkampenia akakuwa mbunge. Sasa ameanza kupiga baba. Tunasikia ati kuna mjumbe kule Rongo alishindwa na Otieno Dalmas, alishindwa na Oluoch Kanindo, akashindwa na watu wote. Venye alipewa ticket ya ODM akakuwa mjumbe Rongo. Kama angepewa hiyo ticket angeona hiyo bunge. Sasa tunasikia ati anasema ako tayari kukaribisha William Ruto hapa Migori tarehe 24. Tunamwambia Bwana Abuor, wewe umeanza kuchimba kaburi yako. Karibisha tu huyo Ruto hapa Migori ambaye hatutambui kama president, na we pia utafute mahali utapita ukienda kwako. Sisi kama wanabunge, sisi ndio tuko na nguvu. Tunataka kuongea na Bwana Kindiki, uko na sauti kama mama, acha kutisa wa Kenya na acha kutisa Raila, kwa sababu sisi ndio tuko na nguvu. Wewe uko na serikali na serikali yako inafaa ilinde sisi, si atipige sisi. We have a right to demonstrate. Na Raila alisema jana tuanze kudemonstrate kwa sababu maisha yamekuwa ngumu. Kama unapata shilingi 500, huwezi kula, huwezi breakfast na huwezi kula mpaka sapa. Tumechoka kama wananchi. Sasa hii mlipewa siku 14 mubadilishe hizi maneno na mkubadilisha, mkuongea. Sasa hii mnataka kutupiga tarehe 20. Tunakuja Nairobi kama tuko gangari, yani venye tutakuja na mtupiga hapo na tutaingia State House. Mimi sina mengi la kusema. Mimi natoka South Sakwa Ward, sehemu inaitwa Mulo Village. Mkuje hapo mnichukue. Mnatisha watu.
Bunge power. Bunge TV. Bas, kwa majina wananijua kama Robert Juma. Mimi nataka kuongelea mambo mengine mengi sana. Kwanza, Supreme Court. Kenya tuna Supreme Court. Hii ni kama kibandiko imewekwa kama Supreme Court. Hatuna imani kama Wakenya na Supreme Court ya Kenya. Tumeelewana watu wa Migori? We don't recognize Supreme Court of this Republic of Kenya. Number 2, Bwana Kindiki.
Yaani sijaona watu waoga hii dunia kama hii serikali wanajiita serikali. Unapata baba ametangaza nini, siku ya mwisho ilikuwa jana, si ndio? Unaona kama wamemwaga GSU kila mahali kulinda State House. Yaani sijawahi ona mtu mwoga kama Ruto. Unatuambia eti wewe ni mwanaume huwa unakuwa chest up. Lakini juzi baba akitangaza ulikuwa wa kwanza kulinda State House zako. Nani alikwambia tunaenda State House? Tunajua njia ya kuelekea State House. Hata uweke mpaka uzibe na hizo matingatinga za nini. Tutaingia State House. Alafu tunaambia Bwana Kindiki, ni mfupi kama sijui nani mbilikimo. Tunataka kuambia kama umeshindwa na vita ya Northern Kenya, ujiuzulu. Wakenya watakufa na wewe uko hapo kama internal security. Hatuwezi poteza maisha ya innocent people. In the name umechukua GSU kila kitu umepeleka huko North Rift. Sisi kama watu wa Migori tunafuatilia hii maneno, ni kama mnajua nani ana sponsor hawa mabandits. Huwezi tuambia mko na intelligence kila kitu mko nayo kama serikali, lakini mmeshindwa kumaliza vita ambayo inaelekea huko North Rift. Tunataka Wakenya wakae na uhuru. Juzi uliona malori zikileta hapa watu kutoka Turkana ili tuwasaidie kama sisi wa Nyanza. Na mnasema nyinyi ndio maserikali. Sisi tumesema kama wana Migori tunasema na watu wa Turkana. Musaidie hao watu na tunataka mtuambie KDF wangapi wamekufa, polisi wangapi wamekufa, GSU wangapi wamekufa, ili tuwaambie Wakenya ukweli, mnauliwa na mmeshindwa na vita ya North Rift. Jambo la mwisho, Bwana Gachagua, Raila aliingia siasa kama wewe bado hajakuwa hata mayai ya kukua kwa tumbo ya mama yako. Tunakuambia wazi, Raila imekuwa kwa kiongozi worldwide. Wewe ni kitu kidogo sana kwa mbele ya Raila kama tunaongelea mambo ya siasa. And if you cannot respect Raila Amolo Odinga, even us, we don't respect you. You are just a village chief who was nominated without Raila. Kujulikana wakati ulienda kupigana na Raila huko Kericho, haungejulikana leo. Ndio tunakuambia usipoheshimu baba Raila, rais wetu, my friend, hata hii Nairobi hautakaa. Na ukitaka kujua Migori, watu wa Migori tunajua tu, baba akisema tuingie Nairobi, hata wewe utakaa hiyo State House. Jambo la mwisho, kwa bishops wa Kenya, mmekuwa sangwenya zaidi ya kila mtu hii Kenya hii. Bwana Ole Sapit na kanisa yako ya ACK, umepoteza waumini wa Mungu.
Sema.
Wewe ndio umechukua hao watu waingia nao State House. Sasa mabishops wote walikuwa wanaabudu State House. Eti mnatoa shetani. Shetani gani ilikuwa kwa State House?
Waliweka shetani hapo.
Baada ya hii sheria ya kupitishwa, tunasikia huko unakaa huko Europe. Wewe ndio una malambo matako kila siku, alafu mnaleta hii sheria hapa. Sheria chafu ambayo haijaandikwa hata kwa Biblia. Kama shetani yenyewe alienda kwa nani Eve, mbona hakuenda kwa Adamu? Na unatuambia hii sheria lazima wanaume waoane. Kwa bishops, Ole Sapit, tunakuambia ukikanyaga Migori unasanya ma signatures. Tutakuonyesha Kenya ni kubwa kuliko wewe na kuliko huyo Ruto yako.
Wasome Biblia vizuri, wasome Biblia.
Asanteni sana.
Bunge power. Bunge power. Mimi namuunga Raila Amolo Odinga mkono. Na pandi tupo naye siku zote tu. Tunajua Raila ndo president ya Kenya. Hakuna mwingine. Hata Waislamu wote wamemlani Ruto, wamemlani, ana laana ya Waislamu wote dunia mzima. Kwa sababu wanasema baba ndo ana radhi ya Waislamu, lakini Ruto ana laana kubwa, watu hawamtaki hata. Hawamtaki kwa sababu anataka wanaume na wanaume waoane, wasichana na wasichana waoane. Anataka kumaliza dunia.
Ni kama ameoa mwanaume mwenzake.
Sisi tunajua president yetu ni Raila Amolo Odinga.
Ruto ameoa mwanaume mwenzake.
Ndo president yetu ya Kenya siku zote. Hakuna mwingine. Hao wengine ni watapeli tu, wanakuja kusumbua raia, wanakula pesa ya raia. Hata maskini kama sisi hapa hatuna hata 500 sahi. Anakula asla, asla anakula, Hustler Fund anakula.
Ni kampuni yake, ni kampuni yake.
Hatumtaki. Mimi naitwa Nuru Mohamed Kasim, niko Migori, anikujie.
Oh, kwa majina mimi ni Karen Achieng'. Karen Achieng'. Nying mar siasa midang'ni e Kenya ka en Mama Pacho mar Migori County. Ninasema hivi, watu wa Kenya, munisikike vizuri.
Natoka Migori County. What I want and what I'm asking, Bwana Ruto, are you really the president or you are still in politics? Why did you bring so many soldiers to disturb us in Migori County? We have been in freedom since independence. What I want to tell you, change. We are not afraid for death. Because if you, even you, you are going to die. I've said,
Atakufa. It's just a sign.
we need you as women of Migori or the people of Migori as Simiyu to change and bring money to develop. This is a devolution which Raila Amolo Odinga made. And this amendment you are not using, you are using your own power with the security. We need you to change. You think, as a woman had said, so think that things are going wrong in the country. You are a dictator, you are not a leader.
Yes.
For sure, you are not a leader. If you can mean to say that the university people cannot even get their help, and you are an educated man, are you really educated person?
It's not normal.
Thank you very much, the people of Kenya. Hear me and join me, and we go to Maandamano. Thank you.
Oh, okay. Thank you very much. Okay, so. Okay, thank you very much. My name is Charles Osei Otiende. I'm the chairman Bunge la Wananchi, Migori County. I want to say, without fear of contradiction, that His Excellency Raila Amolo Odinga is the president of this country. We, as the Migori people, we understand the government. Which government is this? That even in 6 months, we cannot have funds for devolution. We cannot have funds for education. Ruto, Mr. Ruto, we are telling you and we are warning you, please don't try to come to Migori. That person who is welcoming you in Migori is not even a miaga to us. Eh? Things are not well with you, Mr. Ruto. Please give Raila Odinga his rights. We are coming to Nairobi on 20th. We are going to get into that state house. That is not your house, and Mr. Gachagua. Please, please, that is a public institution. Let us, as the people of Migori, tell you the truth. We are not here to deny the people of Migori their rights. We are here as the people of Kenya, and we must speak the truth. Comrades, power. Power. Comrades, power. Power. Today we welcome His Excellency Raila Amolo Odinga. He is with us here, and I hope that everything is going to change. Even if you can see the weather, things are good. Eh? As the people of Migori, we stand behind Raila Amolo Odinga. Thank you very much.
Irene, natoka hapa Migori. Nataka kuambia rais ya kwamba ata ajaribu atupe pesa ambaye alisema ni ya Hustlers Fund, manake 500 haiwezi saidia familia. Saizi hata ukienda sokoni kurangua mali huwezi pata kwa shilingi 500. Na tunataka kama hawezi atuachie rais yetu mwenye tulishamtambua kitambo ambaye ni Raila Amolo Odinga atushughulikie kama wananchi, manake tunaumia. Wanafunzi, watoto hawawezi soma, watoto hawawezi vaa nguo. Hali ni ngumu, manake usomi ya CBC mimi kama mzazi siwezi. Sina biashara ya kufanya, nyumba ninalipa, hali imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo Bwana Rais, popote ulipo, kama unanisikia sasa hivi, hata kama unaniona, nataka nikuambia kwamba maisha imekuwa ngumu, kama sisi mahustlers imetushinda. Tafadhali tujaribie maisha ikuwe rahisi. Kama uwezi, acha kazi, tutafute president mwingine, manake tunaumia kama wamama. Asanteni.
Tunapiga mafuta sote, hakuna hata faida, tunarudi naye kwa nyumba, na tuko na watoto ambayo wanaenda shule. Mimi kama mimi niko na mtoto ambaye iko form 2 na wengine iko CBC. Sasa maisha ni ngumu hapa Kenya. Tumeomba baba vile ameanza hivi, tuko nyuma yake, akae ngumu kabisa, tuko nyuma yake kabisa. Hata tarehe 20 tutaenda Nairobi, alete tu malori, alete magari, alafu huyu serikali hii ya Kenya Kwanza wajue Kenya sio ya Kenya Kwanza. Kenya ni Kenya ya watu wote. Na vile tuko hapa sasa hii maisha ni ngumu. Hata tuko na wamama hapa ambao wanauza mandizi.
Hakuna faida ambayo wanapata. Tumeomba baba vile ameanza hivi. Narudia, baba kaa ngumu, tuko nyuma yako. Sisi vijana wa Migori zote, lete tu malori tarehe 20, tufike hapo State House direct. Tutakaa mbele hapo mbele mara moja. Sawa.
Mimi kwa majina mimi naitwa Mea, mimi natoka hapa Migori, mimi ni mkaaji hapa Migori tangu zamani. Lakini kile ambacho mimi nataka niseme, hii serikali ya Kenya Kwanza hii ni kobe ambaye iliyopandishwa juu ya meza na wazungu. Sisi hatutaki kobe ambayo imepandishwa juu ya meza na wazungu. Sisi tunataka serikali ambayo wananchi walichagua. Na tunataka tuambie Mr. Uhuru, Mr. Ruto, we don't want nonsense the way you are doing. And second to that, we want to tell you, if any case, juzi tulisikia unasema Western countries wazuie Raila asiende Marekani ama nini. So we want to tell them, mkizuia Raila kwenda huko, hata nyinyi wazungu mkuje mchukue vitu zenu muende huko. Kila mtoto acheze kwa mlango ya mama yake. Ya pili, sisi wenyewe tumekaribisha Raila Amolo Odinga hapa Migori na tuko tayari kufanya chochote ambacho anataka. Akisema left, tutaenda left. Akisema right, tutaenda right. Na Kindiki, you cannot tell Raila at Raila on a force of reinforcement yako. Tunakuambia you are still junior in this government. Don't disturb Raila. Raila is not your age mate. Tafuta age mate yako uongee naye. Ya tatu, Gachagua, Gachagua, Gachagua. You are not responsible to talk with Raila. Please, please, please. Hatutaki ujinga yako Gachagua. Wewe juzi hapo ulikuwa hapa DO hapa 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 tunajua vile ulinyang'anya hata watu. Saa hii juzi ulikuwa unasema ati pesa kula kwenye treasury, na wewe mwenyewe vile ulimaliza tu election hivi 1.5 billion mulichukua ukaenda kupelekea bibi yako anatengeneza naye nywele yake, wengine zingine anaenda naye Marekani. Tafadhali sisi hatutaki ujinga yenu nyinyi Kenya kwisha. Hivyo kama sio hivyo mtaona sisi tunakuja Nairobi tarehe 20. Asanteni.
Mimi naitwa Kennedy Ombo kutoka Migori. Chenye tunasema siku ya leo, wakati baba anakuja hapa Migori, sisi tuko tayari
Still waiting for the result. Ile ya Chebukati ilikuwa bandia. Bado tunangoja result dhabiti ambaye ilitangazwa na whistleblower. So as bunge la wananchi wa Migori, we believe that Baba is going to give us the result of last presidential election today. And yesterday, mass action was launched officially. Sisi kama wana Migori tuko mbele ya hiyo mass action na tunataka kuanza kufanya zoezi. Ndio maana tunaomba mapolisi wakuje na tear gas nyingi na bullet, watupatie security ya kutosha, maana kazi yao ni kupeana wananchi ulinzi. Hii mambo ya Kindiki ambaye alileta ujinga ati atamenyana na baba, sheria haiko kwa mikono ya Kindiki. Sheria ni ilitengenezwa na Wanakenya na inalinda Wanakenya wote. Sasa sisi kama wana Migori, I want to tell Kindiki that the sovereign power belongs to the people of this nation, not Kindiki himself. That force he should use to kill the bandits in the northeastern that is killing innocent Kenyans. Sisi kama wananchi wa Migori tunatarajia baba akishaingia hapa kuanzia leo, ile laini ambayo atatuambia, akikuambia tuanza sahi, tunaanza maandamano. Hiyo ndio tunangoja. Sasa sisi kama wananchi wa Migori tunatambua baba kama rais wetu ambaye tulimchagua, tunamkaribisha hapa na tunaomba kwa heshima ya kipekee wale wasaliti wa Migori ambayo walienda kukula pesa State House, hatutaki kuwaona, na tukiwaona baba ndiye atatuambia direction. Kama baba hajaongea hawataongea. We don't want to see them, those betrayers. So as people of Migori, we know tuko na njaa, tuko na shida nyingi. Bila Raila hakuna amani. Tutaandamana, tutaenda mpaka Nairobi na tutaenda mpaka State House kama hiyo ndio baba anataka. Ile baba anataka ndio tutafanya. Asanteni sana.
I also am known as Ruben Ouma Oscar Onyango. I'm very, very happy to welcome my president, who is Raila Amolo Odinga, because as I have gone as far as studying the results of the election, I found that Raila was far ahead from Mr. Ruto. And this thing has brought to me, this thing has brought me to recognize Mr. Raila Amolo Odinga as the president of Kenya, because he got more votes during the last election, though the result came anti-clockwise due to some other circumstances which we have not been given by the government. The election line which were controlling the election were also contrary, because they did not give us the exact result of that election of 9th August 2022. We don't have it. Up to the moment, we people of Migori, we do not recognize the government on the throne now.
Yes. Yes.
Secondly, we want all leaders elected today to show us what they are doing since they were elected. Yes. Because they said 100 days only they are going to show us that Migori must have a change. Yes. But we don't have any change in Migori.
Yes.
Thirdly,
mimi nataka kuongea kama mwananchi. Kwanza nataka kuongea na William Ruto. Mimi kwa majina naitwa Oscar Riema. Mimi ni mkaaji wa hapa Migori, natoka Wendo, South Sakwa Ward. Tunataka kumwambia Ruto aanze kuprepare asubuhi na mapema arudi nyumbani. Venye baba alisema jana tutakuwa na mass action, akuwe tayari kwenda nyumbani. Wananchi wanalala njaa. Kama unapata shilingi 500 kwa siku, huwezi kunywa chai, huwezi kula lunch, huwezi hata kula sapa. Ruto aende nyumbani, baba anakuja hapa leo. Na kama wewe unajua wewe ni Paul Abuor, kama wewe unajua wewe ni Mark Nyamita, usijaribu kukanyaga hapa Migori leo. Wacha baba kuje, hata kama ni maandamano, tutaanza kuandamana leo hapa Migori kama sisi watu wa Migori. Mimi nataka kusema hivi, ulipelekwa na chama ya ODM, ukakuwa mjumbe na chama ya ODM. Kama wewe bado unaenda unatangaza mahali ati wewe uko tayari kukaribisha Ruto hapa Migori, utamkaribisha kwako,